Nchini Burundi mashekh wanafurahi, maustadhi wanafurahi, maimamu na kina mama na maawami nasi wote kwa jumla wanaridhia ujio wa Sheikh Kishki nchini Burundi. Na nchi ya Burundi inawapenda wageni na tunapendelea wengine inshallah waje Burundi. Sintokuwa na mengi ya kuzungumza, lakini yuko hapa mheshimiwa kiongozi wa maimamu wa Buyenzi Sheikh Songoro, ndio ambaye anawafahamu wageni wetu kwa urefu. Tutamkaribisha inshallah mheshimiwa Sheikh Songoro haje awakaribishe wageni wetu. Faddal mashkuran maajuran.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana alislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulihi المصطفى Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya Mwenyezi Mungu nisingeliweza kufika hapa. Alafu kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu pale tulipoahidiana kukutana hapa katika uwanja wa maendeleo wa mudhakara, ambao uwanja huyu unatusaidia kuwaweka mama zetu na dada zetu na watoto wetu, kuwapa mwelekeo sahihi wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi Waislamu, kwa niaba ya maimamu wenzangu wa kata ya Buyenzi, kwa sababu tumo mbioni kuyafanya mazuri sana kupitia mashekhe na maimamu kutafuta mustakbali mzuri wa Uislamu wetu nchini Burundi. Shukrani kwa viongozi wa mudhakara, kwa amiri wa kikao hichi, kama nilivyoelezwa na ndugu yangu Sheikh Abdul Jabbar nilivyompigia simu na kumweleza kwamba tumewapata wageni kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Nurdeen Kishki kwenye msafara wake wakiwa kama watu 7, lakini sina maana ya kuwataja majina yao, wao wenyewe wanaweza wakajifanyia taarifa. Nilivyoomba ndugu zangu kwamba wageni wanakuja, walikuwa ni wakarimu sana wa kuweza kunisikia, wakasema ahlan wa sahlan, wageni hao tutawapokea au tutawashikilia kwa magegu. Na kweli inshallah, sura inayonionyesha kwanza protocol, mashekhe wamekuja wamekasirika kiasi kwamba ambacho angetokea hata muhuni mmoja kufanya kitendo ambacho hakistahili angepata shida. Shukrani kwa akina mama ambao wako pamoja na kikundi hichi, sura zao naziona, yaani ile wanasema Wakongomani tangoto za laki, siku nyingi sana. Wamama hao sura zao naziona, wako pamoja na mashehe na wanakienzi kikao hichi. Mwenyezi Mungu awape pepo ya Firdaus. Allah, sina mengi ya kuongea, lakini ninamkaribisha ndugu yangu Al-Ustadh Masanja Masawe, inshallah. Ndio hivyo. Hata Dr. Sule alikuwa nikimwambia tunaenda kwa miguu, yeye anasema wakina mama tunaenda kwa miguu. Haya, inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu hawa kina Masanja hawa wanapatikana Tanzania, lakini huko kuna mikoa ya kanda ya kati huko.
Sasa hali ya hewa mi bado nina mashaka nayo sana, na leo mvua ikinyesha nitamlaumu sana Songoro. Songoro, unanisikiza? Sheikh Songoro, yani mvua ikinyesha leo nitakulaumu sana, kwa sababu jana tulikuambia tuna uwezo wa kupata markazi, ukasema tuje hapa shule.
Naam Sheikh.
Sasa omba dua zako mvua isinyeshe, maanake dua yako ya jana kumbe uliomba kinyume nyume. Uliomba Mwenyezi Mungu usitushushiye mvua, kumbe kwenye moyo unasema Mungu shusha mvua. Sasa mimi sitaki kupoteza muda ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya hali ya hewa, nimkaribishe tu ndugu yangu Sheikh Nurdeen Muhammad Ahmad Al-Ahdal Al-Ma'ruf Sheikh Kishki aweze kuongea na Waislamu. Falyatafadhal mashkur.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, akina mama wa Kiislamu pamoja na akina baba wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu na tukumbuke ya kuwa ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ndugu zangu, kwa kuwa kina mama ni wengi mno katika muhadhara huu, nami pamoja na machovu makubwa kabisa niliyokuwa nayo tokea jana, maana tulizungumza maeneo matatu. Tulizungumza uwanjani, umeme ukakatika, ikabidi tutumie sauti kidogo kwa wingi wa watu waweze kutusikia. Tukatoka hapo tukaenda barabara ya 7. Binafsi nilizungumza kama dakika 20-30, nikaondoka hapo nikaenda barabara ya 13, nikazungumza tena zaidi ya nusu saa. Na kila siku alfajiri msikiti tunauswali kule Kibenga, kuna msikiti alfajiri pia tunatoa kalima kidogo. Kwa hivyo utakuta tuna uchovu fulani, lakini kilicho tuhamasisha na leo tena tuje kutoa muhadhara hasa kwa ajili yenu na iwe zawadi kwenu nyinyi kina mama wa Kiislamu wa Bujumbura na Buyenzi na Burundi kwa ujumla. Ni wallahi ile hali ambayo nimeiona jana sijawahi kuona nchi yoyote katika nchi ambazo Allah ametujalia kwenda. Mvua imeanguka kwa kasi sana, wamama wameroa na wenye miamvuli ni wachache, na wakawa wako tayari kuroa, hajaondoka hata mmoja. Nilijisikia vibaya, lakini pia nilifurahi. Kumbe masha Allah, wakina mama wana imani sana. Hiyo ndiyo katupelekea kuzungumza na Sheikh Songoro, tukawaambia wacha kina mama na wao tuwape siku yao maalum. Kwa hivyo katika usemaji wangu, sauti yangu, pengine kutakuwa na machovu fulani katika kusema kwangu, munichukulie ni mwanadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu ni mdhaifu siku zote. Leo nataka nikupeni zawadi nyinyi wa mama ambao mmeonyesha jana kupenda mawaidha pamoja na mazingira magumu. Leo nataka nikupeni kisa cha mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa kwa mahari ya Uislamu. Mwanamke ambaye anwani ya muhadhara wetu almar'a allati kana mahruha huwa alislam. Mjue mwanamke ambaye mahari yake ilikuwa ni Uislamu. Tutaishi na mmoja katika masahaba wanawake. Sanaishu maa sahabiya jalila min sahabati nabiyina Muhammad. Tutaishi na sahaba wa kike katika masahaba watakatifu, katika masahaba watukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mwanamke ambaye tarikh, historia ya Uislamu imemwandika vizuri sana mama huyu, ndugu zangu. Ni mwanamke ambaye katika wale wanawake wa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni miongoni mwa wanawake mahodari, miongoni mwa wanawake wacha Mungu, miongoni mwa wanawake wenye imani ya hali ya juu, mwanamke ambaye alikuwa karibu sana tena sana pete na kidole na wake wa Mtume Muhammad. Ni mama wa ajabu sana. Laqad ajazat an-nisa'u an yalidna mithlaha, lakini wanawake wameshindwa tena Kuzaa mtoto wa kike kama yule mwanamama ambaye wanawake wa sasa anapotaka kuolewa anataka mamilioni ya pesa. Atakwambia mahari milioni 1, atasema anataka full furniture, ndani lazima ujaze vyombo vyote. Atakwambia sitaki nyumba za uswahilini za kupanga chumba kimoja cha kugombea vioo asubuhi kama foleni ya kwenda kupiga kura. Atataka nyumba yake nzima, upande mzima, atataka na yeye kigari kidogodogo aweze kuendesha. Lakini mwanamke huyu alirahisisha maisha yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mahari yake ilikuwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mama huyu ndugu zangu ni maarufu sana katika vitabu vya Kiislamu. Nickname yake, kunya yake alikuwa akiitwa Ummu Sulaim. Naomba hizi simu ambazo zinaletwa hapa ikiwezekana mweke offline. Zingine zinatikisika mpaka unaisikia kabisa huku inatikisika. Anaitwa Ummu Sulaim bintu Milhan ibnu Khalid ibnu Zaid ibnu Haram ibnu Jundub al-Ansariya التي اشتهرت بكنيتها بأم سليم. Jina lake kamili alikuwa anaitwa Ummu Sulaim, yani mama wa Sulaim. Baba yake alikuwa akiitwa Milhan. Babu yake wa kwanza anaitwa Khalid. Babu yake wa pili anaitwa Zaid. Babu yake wa tatu anaitwa Haram. Babu wa nne anaitwa Jundub. Alikuwa kabila yake ni katika wale wakazi watu wa Makka, watu wa Madina, mwenyeji wa Madina. Ikhtalafa ulamauna al-ajillau fi ismiha al-haqiqi, wanawachuoni wetu watukufu wameikhtilafiana jina lake kamili alikuwa akiitwa nani. Faqala ba'duhum, baadhi ya maulama na wanawachuoni wamesema jina lake kamili alikuwa akiitwa Sahla, na wengine wakasema anaitwa Suhaila, na wengine wakasema alikuwa akiitwa Ramila, na wengine wakasema alikuwa akiitwa Malika. Wametofautiana, kila mmoja katika wanawachuoni anasema jina lake ni Suhaila au Sahla, mwingine anasema hapana ni Ramila, na mwingine anasema hapana ni Malika. Na alikuwa maarufu sana kwa nickname yake, kwa kunia yake. Na mara nyingi hizi nickname, kunia, zinampa mtu kuwa mashuhuri kuliko hata jina lake la kuzaliwa. Nadhani hata nyinyi kuna mmoja katika nyinyi anaitwa mama fulani, ukimuita kwa jina lake la kuzaliwa watu hawawezi kumjua. Mfano, ukija Tanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Ukisema namtaka Sheikh Nuruddin ibnu Muhammad ibnu Ahmad Al-Ahdal, watakwambia tumjui. Lazima utaje hiyo. Ukisema hata jogoo atakuleta mpaka nyumbani kwangu. Hizi ni nickname ambazo watu mara nyingi wanashuhurika kutokana na nickname. Na yeye nickname yake, jina lake, kunia yake alikuwa akiitwa Ummu Sulaim. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam nickname nyingine aliyewahi kumwita alikuwa akimwita Al-Ghumaida, na wengine wakasema Ar-Rumaida. Mama huyu ndugu zangu, alipokuwa msichana, ndoa yake ya kwanza kabla ya yeye kuwa Muislamu, aliolewa na bwana mmoja alikuwa akiitwa Malik ibn Nadar, akaishi naye katika ukafiri. Falamma jaa alislamu, Uislamu ulipokuja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, mwanamke huyu alianza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukubali Uislamu na kusilimu. Fakanat min alawail min assabiqina alawalin, alikuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu. Lakini mume wake bwana Anas, bwana Malik ibn Nadar, alikataa kusilimu. Alizaa naye watoto. Mtoto wake maarufu kuliko wote ni yule sahaba alikuwa akiitwa Anas ibn Malik. Kwa hiyo mama huyu tunayemzungumzia, ambaye mahari yake ilikuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ni mama wa nani? Wa Anas ibn Malik. Mume wake wa kwanza alimuoa akiwa msichana, naye anaitwa mzee Malik, akazaa naye mtoto Anas na Sulaim na wengine na wengine. Uislamu ulipokuja, mama huyu kakubali kusilimu, akamshawishi sana mume wake. Faghadiba anha zawjuha wa aba alislam, akakasirika sana huyu mume wake, akamkasirikia yeye kuingia katika Uislamu na akakataa kusilimu. Akamwambia, pamoja na tumezaa watoto, lakini kwa kuwa umeukataa Uislamu, bye bye, mimi na wewe si mke na mume tena. Ndugu zangu, mke na mume mmoja wakiwa Waislamu, mmoja katoka katika Uislamu, ndoa inafutika pale pale. Na hata kama walioana kwa ndoa ya kizamani ambayo Uislamu pia ulikubali kwa sehemu nyingi, maana zama za Mtume masahaba wanaposilimu na wake zao, ndoa ilikuwa hairudiwi, shahada ilikuwa kitakasa kila kitu. Mama huyu aliposilimu tu akamwambia, kwanza kitendo cha mimi kuwa Muislamu, wewe kafiri, ndoa pia haipo. Akakaa mama yule bila ya mume, na mume wake wa kwanza baba yake Anas alikataa kusilimu. Katika kukaa kwake alikuwa akiposwa sana, lakini alikuwa akikataa waume na akiwabagua. Alikuwa haangalii pesa, la, alikuwa anamtafuta mwanaume maalumu mwenye sifa maalumu mwenye dini yake. Wanawake wa sasa hivi wanachagua sana jamani. Atataka pesa, atataka dunia, atataka na uzuri, anakwambia na mimi nataka mwanaume handsome. Ndugu zangu, sikilizeni vizuri sana kina mama wa Kiislamu. Fajaaha Talha ibn Ubaidillah. Kina mama, mtazameni mimi, hii ni hema tu, haiwezi kuongea, mimi ndo naongea. Alikuja kuposwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kafiri, alikuwa akiitwa Talha ibn Ubaidillah. Alipokuja kumposa akamkataa.
Akamwambia sikutaki. Akaondoka, akarudi mara ya pili, kamwambia nitakupa mahari, pesa unayotaka, sema unataka milioni ngapi. Na alikuwa ni tajiri, alikuwa na mashamba, alikuwa na mitende, alikuwa na mazao mashaallah, alikuwa ni tajiri katika matajiri wa Madina. Kila akija akipandisha pesa, kamposa mara tatu, kamshawishi mara tatu kwa mapesa, kwa mamilioni, anamwambia sikutaki. Akamwambia basi sawa, nimeridhika, hunitaki, basi nieleze kasoro yangu nijijue kwamba mimi kumbe ni mbaya labda. Akamwambia maneno haya yafuatayo. Kaongea maneno mazuri sana ndugu zangu. Anasema mama huyu wa Kiislamu kumwambia huyu bwana aliyemposa ambaye alikuwa akiitwa Talhatu ibnu Ubaidillah, anamwambia amma ana fika la raghiba, una sifa zile ambazo mimi nazipenda pia kwa mwanaume. Ile sifa kwamba mwanaume ninayempenda awe hivi, hata we sifa ile unayo, si kwamba we ni mbaya. Leo nitakueleza kwa nini sikutaki, maana unanisumbua sana wewe. Wama mithluka yuraddu, na mtu kama wewe una sifa zote, si wa kurudishwa kukataliwa. Pesa unayo, uzuri unayo, na hata wewe unajiuliza sana, kwa nini mimi nakukataa sana? Mimi nakukataa na kueleza leo, walakinaka rajulun kafir, tatizo lako wewe kafiri. Wa ana mraa muslima, na mimi ni mwanamke wa Kiislamu. Katika riwaya nyingine alimwambia, ya aba Talha, ewe baba wa Talha, anta ta'lamu anna ilahaka alladhi ta'buduhu nabata min al-ardi najjarahu habashiyun min bani fulan. Anamwambia wewe ni kafiri na Mungu wako unayemwabudu ni wa mawe, ametengenezwa sanamu ya kutengenezwa na watu fulani barabara fulani. Kwa hivyo mimi sikutaki kwa sababu wewe ni kafiri. Na yule jamaa, kama tunavyosema sisi kule Tanzania, alikufa alioza. Hata usiku akilala lazima wote wote tu kwamba kama vile anaona kashamuoa yule mama. Ndugu zangu, siku hiyo akamwambia, niko tayari kufata masharti yako, niambie. Akamwambia, fa in tuslim fadhalika mahri wala as'alu ghayrahu, ukinitaka mimi silimu kuwa Muislamu, na ukikubali kuwa Muislamu huo ndiyo mahari yangu, na hiyo ndiyo mahari yangu. Sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ukisema hivyo tu umeshanioa, sitaki pesa yako hata shilingi moja. Sina tamaa mimi, dunia siitaki mimi, mimi nataka akhera. Fashtaharat fi kutubi tarikhi kulli, akawa maarufu katika vitabu vyote vya Kiislamu vya kitarikhi, ni mwanamke ambaye mahari yake ilikuwa ni Uislamu. Al-Imamu An-Nasai ameitaja kisa hichi katika kitabu chake cha Al-Mujtaba mjalladi wa 6 nambari 114, na Al-Imamu Ibn Hibban ameitaja katika sahihi yake mjalladi wa 9 kwa nambari 158, na Al-Imamu At-Tabarani ameitaja katika kitabu chake cha Al-Mu'jam Al-Kabir ukurasa wa 273. Mama huyu Abu Talha akamwambia, wacha nikatafakari. Na wanawake wengi wanamtaka yule Abu Talha, lakini yeye hamtaki, anamwambia ukinitaka silimu. Wallahi leo kuna wasichana, mabinti, wanawake wa Kiislamu anabadili dini kwa ajili ya kafiri. Wallahi alazim, anamkataa Mola wake aliyomuumba, anamkataa kipenzi chake, kiongozi wake, mtume wake Muhammad. Anakwenda kwa Joseph, kwa Frank, anasema mapenzi bwana, mapenzi ni maradhi bwana, mapenzi ni maua, popote huchanua, hasikii la baba wala mama. Mimi ndo huyu hata, na anatoroka kabisa na mwanaume. Tena mwingine anajifanya kidogo mcha Mungu, anamwambia sibadili dini, kila mmoja na dini yake, toana hivyo hivyo, ndio anajiona mcha Mungu hapo. Hakuna ndoa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hivi hakuna wavulana wa Kiislamu wazuri anayekufaa wewe mpaka unakwenda kwa mtu ambaye anasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu wao amekufa sasa hivi, siku tatu nzima kafa, bado hajafufuka sijui. Mungu gani anakufa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku tatu dunia haina Mungu. Na wao hawana Mungu, Mungu amekufa. Alafu anasubiriwa tena anafufuka. Wewe unakubali kumfanya kwa mume wako? Subhanallah. Wamekosekana vijana wa Kiislamu mashallah wazuri, mahensa wamejaa nyuma yangu hapa. Wewe unakwenda unatafuta kwa Joseph, kwa Frank. Mama huyu anataka kutufundisha darsa sisi Waislam, hasa anataka kuwafundisha darsa wanawake wa Kiislamu. Kila akimposa anamwambia au milioni haitoshi, basi nitakupa milioni 5. Anamwambia mimi si babaiki na pesa zako bwana. Akirudi anasema basi 10, anamwambia hata 100, basi 50. Sasa hivyo wewe mwanamke, iwe Tanzania, iwe Burundi, iwe Rwanda, mtajie tu kama kadola 500 tu anababaika. Na akamwambia mahari yangu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Alipokuja siku ya tatu Abu Talha amekubali, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Amefanya nini ndugu zangu? Amesilimu. Kati ya mwanamke na mwanaume nani kashinda? Nani aliyemvuta mwenzake kwenye dini yake? Mwanamke ni hatari, akiamua anaweza kumchanganya mwanaume na kumvuta anavyotaka yeye. Sasa ndo kama ndo ushampenda basi mwambie ingia kwenye Uislamu, alafu na lazima usome dini. Japo wanakuaga waongo, mimi sishauri sana mambo haya. Atakwambia nakubali, baada ya siku wiki moja unashangaa anasoma Biblia. Unamsikia akisema Yesu wangu. Ujue kasilimu kwa mdomo, moyoni bado kashika dini yake, na ndoa hamna hapo, ikiwa bado anaendelea na dini yake. Kwa hiyo usiishi kwa mashaka mashaka, ishi na Muislamu mwenzako ambaye hana shida. Abu Talha ndugu zangu ni katika, amekuja kuwa sahaba mkubwa sana katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, al-ashara al-mubashara biljanna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Tutawataja sasa hivi masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Mtume alikaa siku moja anasema wa kwanza ni Abu Bakar As-Siddiq, akasema wa pili ni Umar ibn al-Khattab, akasema wa tatu ni Uthman ibn Affan, akasema wa nne ni Ali ibn Abi Talib, wa tano akasema ni Talha ibn Ubaidillah. Mnamjua Talha?
Mshamsahau tayari mara hii? Ndiyo huyu aliyomuoa Ummu Sulaim na kumbembeleza miaka na miezi na kutoa pesa juu ya pesa, akakataa, akamwambia ukitaka kunioa badili dini kuwa Muislamu, na hii ndiyo mahari yangu, sihitaji kitu kutoka kwako. Allah fahadahu Allahu ila alislam, Allah alimuongoa na kumuongoza katika Uislamu, akasilimu, akawa sahaba watano aliyebashiriwa pepo. Tumesema wa kwanza ni Abu Bakar, na wa pili ni Umar, na watatu ni Uthman, na wa nne ni Ali, na watano ni Talha ibn Ubaidillah. Ama wa sita ni Zubair ibn al-Awwam. Ama wa saba ni Saad ibn Abi Waqqas. Waweza kuandika kwa wale wanaoandika jina la kwanza tu, Zubair, Saad inatosha. Ama wanane alikuwa Said ibn Zaid, shemeji yake na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Ama wa tisa alikuwa Abdurrahman ibn Auf, na wa kumi alikuwa Abu Ubaida, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Ukisoma historia utamkuta Abu Talha ni sahaba watano kubashiriwa pepo baada ya makhalifa wanne wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mama huyu anamwambia mume wake au huyu mwanaume aliyemtaka kwa udi na uvumba, in aslamta au in anta aslamta la uridu min as-sadaqi ghairahu, ukikubali kusilimu hiyo ndiyo mahari yangu na sitaki chochote katika mahari yangu. Akasilimu, akamwoa. Walikuwa wakiishi Madina, sawa eh? Hawakuwa watu wa Makka, hawakuwa almuhajirun, walikuwa ni katika al-Ansar. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihamia wapi? Madina. Falamma hajara nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam min Makkata ila almadina, Mtume alipohama kutoka Makka kuelekea Madina, fastaqbalahu al-ansar, wale masahaba wa Madina walimpokea ndugu zangu kwa furaha, kwa shangwe, kwa vigeregere, walimpokea kwa furaha sana. Mtume Madina, nyumba aliyoifikia, mnajua nyumba ya sahaba gani? Alikuwa akiitwa Abu Ayyub, Abu Ayyub al-Ansari. Nyumba yake ilikuwa ni ya ghorofa moja. Alimpokea Mtume, na Mtume kama mgeni wao amehamia Madina na baadhi ya masahaba, amempa nyumba ya kukaa. Akataka kumpa Mtume akae ghorofa ya kwanza. Mtume akakataa, akasema niache nyumba ya chini kwa sababu Waislamu watakuja sana kuja kunisalimia, nikikaa juu watapata tabu kupanda kila wakati kwenye ngazi za ghorofa. Tazama Mtume alivyokuwa, ndugu zangu. Abu Ayyub akamkubalia. Ndio siku moja mke wa Abu Ayyub anapiga deki kule juu, akaona maji yanaanguka, inaweza kumdondokea Mtume kule chini. Akasema, ya Rasulullah, nafsi yangu hainipi mimi niko juu au uko chini, na kuomba ya Rasulullah, hamia juu huko. Alimbembeleza mpaka Mtume alikubali kuhamia juu. Sasa watu wakawa wanakwenda kwa Mtume kumsalimia, kumwomba waombee dua, kumpelekea zawadi. Ummu Sulaim alifanya maajabu hajapatapo kufanya mwanamke yoyote duniani, ndugu zangu. Alikosa zawadi ya kumpa Mtume Muhammad.
Huyu anapeleka tende za Madina, huyu anampelekea Mtume asali, huyu anampelekea Mtume samli, huyu anampelekea Mtume ngano. Yeye maskini hana chochote cha kupeleka. Alichofanya, alimchukua mtoto wake mwenye umri wa miaka 10 wa kiume, alikuwa akiitwa Anas ibn Malik. Kamshika mkono, kafika naye kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, hadha Anas yakhdumuka khadimuka, nakupa zawadi mtoto wangu huyu wa kiume Anas awe mtumishi wako. Tazama maajabu ya mwanamke huyu wa Kiislamu. Ajabu la kwanza, mahari yake ilikuwa shilingi ngapi? Franka ngapi? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Buyenzi yuko mwanamke ambaye ameshaolewa kwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Buyenzi leo aje shekhe kahifadhi Qur'ani nzima imelala kichwani, anataka kumwoa, atamwambia utanilisha msaafu mimi? Hata ukiwa tajiri vipi utaondoka duniani na sanda tu, hata pete yako ya harusi mashekhe watakuvua tu. Jenga akhira yako ewe mama wa Kiislamu. Anamchukua mtoto wake wa kiume anampa Mtume Muhammad, anamwambia kuwa mtumishi wa Mtume Muhammad. Tazama mama huyu wa ajabu kabisa. Lau sisi tungezingatia mafundisho sahihi ya Uislamu tokea ndoa zetu, harakati zetu, maisha yetu kwa ujumla, la umtirati samau alaina dhahaba, basi mbingu badala kunyesha mvua ya maji ingenyesha mapesa na madhahabu. Allah anasema walau anna ahla alqura, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Walau anna ahla alqura, lau kama watu wote wa vijiji amanu, wangemwamini Allah ukweli wa kumwamini, wattaqau, wakamcha Allah ukweli wa kumcha, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, bas tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na baraka kutoka ardhini. Ukosefu wa baraka za Allah kwetu, hali ngumu ya maisha, kukosa mapesa, kukosa mahitajio ya maisha. Tatizo ni mambo mawili: imani zetu ni ndogo na uchamungu wetu ni ndogo sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia wanaume tabia zao, wanapenda mwanamke wa aina gani, akasema tunkahu lmar'atu liarba'in. Na hii jumla watu wa balagha wanasema sio inshaiya bal ni khabariya. Yani Mtume hajasema nyinyi wanaume oweni wanawake kwa sifa nne. Hapana, hakusema Mtume hivi, bali alikuwa akieleza tabia za wanaume. Mara nyingi wanapenda kuoa wanawake kwa sifa nne. Sifa ya kwanza, limaliha, kwa ajili ya mali zake. Sifa ya pili, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake. Na sifa ya tatu, walihasabiha, na kwa ajili ya ukoo wake. Na sifa ya nne, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Kisha akasema sifa zote hizi hazina maana, yenye maana ni dini. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, tafuta, shikamana na mwanamke mwenye dini utabarikiwa wewe. Lakini pia Mtume anatuambia Kama una wasichana mabinti nyumbani kwako, mwanaume anayetakiwa kupewa mke ambaye unatakiwa umpe binti yako amuoe, awe na sifa mbili. Sifa ngapi ndugu zangu? Mbili. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fil ardi fitnatun wa fasadun arid, wa fi riwaya wa fasadun kabir. Atakapokujieni mwanaume mwenye sifa mbili, sifa ya kwanza ana dini, sifa ya pili ana tabia njema, basi haraka sana muozesheni. Na msipofanya hivyo, enyi wazazi, fitna na ufisadi utakuwa mkubwa sana katika ardhi. Tazama leo wa baba na wamama wangapi mabinti zao wanapata bahati, wanaposwa na watu wa dini, wanakataa, wanatazama pesa. Mwisho mabinti wanabaki ndani, mwisho mabinti ibilisi anawachezea, mwisho nasikia anakuja na ujauzito wa haramu. Yuko tayari kulea mjukuu wa haramu, lakini alikataa kumpa mtoto wake imamu wa barabara ya ngapi. Alikataa kumpa mtoto wake mwalimu wa markazi fulani. Anakwambia atakulisha nini? Hata huyo tajiri hawezi kukulisha isipokuwa riziki ile ile aliyokuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ummu Sulaim anataka kukufundisheni nyinyi kina mama wa Kiislamu, chagueni wanaume kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na si kwa ajili ya mambo mengine. Leo wanawake wangapi wameolewa na wanaume wasiokuwa na dini, kisa mwanaume yule ana gari au ana nyumba nzuri au ni tajiri au nini, alafu mwanaume akawa mlevi, anamchapa kila siku vibao, anamwendea kwa wanawake, kila siku anafumania kwenye ma WhatsApp message mbaya mbaya za wanawake wengine. Umejitakia mwenyewe, si ulikuwa unataka tajiri wewe? Ndio hao matajiri hawabaki kwa mwanamke mmoja, wanakuwaga wachafu wengi wao. Mcha Mungu mwaminifu hukumtaka, mwisho atakuletea na ukimwi. Mungu atustiri na awasitiri dada zetu inshallah. Sasa Ummu Sulaim, ajabu la kwanza ni kufanya mahari yake kuwa Uislamu. Ajabu ya pili, akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto wake kipenzi chake aliyekuwa akifahamika kwa jina la Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Hii hiba aliyompa Mtume kwa mtoto wake Anas ibn Malik, Al-Imamu al-Bukhari amesimulia katika sahihi yake, ni hadithi nambari 6037. Hii ni ajabu la pili katika maajabu. Mwanamke huyu ndugu zangu anaeleza mtoto wake Anas, anasema khadimtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinin. Anas amekuwa mtumishi wa Mtume Muhammad kwa muda wa miaka mingapi ndugu zangu? Miaka 10. Amepelekwa akiwa mdogo, ana umri gani? Takriban miaka 10, kazidi 12, na amekaa kwa Mtume miaka mingapi? 10. Mpaka anakuwa kijana mwenye miaka 20, 20 na kitu, bado anaishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini cha ajabu, mama huyu mnajua ndoa yake ya pili aliolewa na Abu Talha. Huyu mwanaume aliyemwambia sitaki pesa zako, mashamba yako, utajiri wako, sitaki wala mamilioni zako, ukisema tu la ilaha illa Allah unanioa. Aliposilimu yule bwana, nani kamwozesha? Walii wake alikuwa nani? Ni mtoto wake Anas, japo ni mdogo. Akamwambia, mwanangu Anas, mshike mkono Abu Talha niozeshe. Kwa hivyo inafaa mtoto wa kiume kuwa walii wa mama yake mzazi. Hakuna ndugu zangu katika Uislamu mwanamke kujiozesha mwenyewe hata akiwa ana miaka 100.
Maana kuna watu wanapotosha, wanasema mwanamke akiwa bikra ndio hawezi kuozeshwa bila ya idhini ya baba yake, mpaka baba yake akushike mkono hasa akwambie, Shekhe Kishki, nakupa binti yangu. Lakini akishakuwa mkubwa akaolewa akaachika, anajiozesha mwenyewe, hana haja na baba. Uongo! Niko tayari kumchallenge yoyote kwa hilo. Hadithi za Mtume ziko wazi. Bibi Aisha anasema katika riwaya iliyo sahihi, mwanamke atakayejiozesha mwenyewe huyo ni kahaba. Na mimi nina mada nzima nimeshawahi kutoa Dar es Salaam, je, yafaa mwanamke kujiozesha mwenyewe? Kama Omari Bakari Almas umekuja na CD hiyo, utawapa wamama watapata faida, maana haikuwa mada yangu, lakini pale nimezungumza kwa mapana na marefu na kwa ushahidi vile vile. Lau ingelikuwa mwanamke anafaa kujiozesha mwenyewe, mama wa Anas angejiozesha mwenyewe, lakini alisema hapana, mwanangu Anas, japo ni wewe ni mdogo, niozeshe. Ndio aliyemwozesha mama yake, na Anas ndiye aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Sasa sikiliza Anas anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa wallahi ma qala liya uf wala lima sana'ta wala ala sana'ta. Katika miaka 10 niliyofanya kazi kwa Mtume na kumtumikia, alikuwa akimbebea viatu, alikuwa akimpelekea maji chooni, alikuwa akimsafishia nyumba yake, alikuwa akimfanyia mtumishi kabisa. Na ni fakhri kubwa, hata leo Mtume angekuwa yuko, mimi na wewe tungemgombea, tungembusu mpaka miguu yake. Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Ni bahati kubwa sana akapata Anas. Na yule mama alikuwa ni mjanja sana. Angalia alivyokuwa mjanja mama huyu. Anas anasema katika miaka 10 hajawahi Mtume kunikemea, hajawahi kunitukana, hajawahi hata kuniambia uf. Akinipa kazi niifanye, kisha sikuifanya, hajawahi kuniambia njoo. Tena watu siku hizi wako hivi, mkono hivi, unaona kidole hichi? Njoo, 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 njoo. Unamwita kwani mdudu? Njoo. Kwa nini hujaondoa vyombo hapa? Kama mwanamke ndo anashika kiuno, kwa nini hujaondoa? Mfanyakazi usiishi naye hivyo bwana, wewe Muislamu. Anasema Anas, Mtume akinipa kazi kama labda nimesahau, na mdogo yeye wakati mwingine anaenda kucheza utoto, akiona ile kazi sikuifanya haniulizi, na kama nitafanya kazi nyingine hakunituma na nimefanya vibaya, haniambii kwa nini umefanya hivi. Miaka 10 yote hajawahi kuninyanyasa, hajawahi kunikaripia, hajawahi kunifanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wafanyakazi wananyanyaswa sana na hao Waislamu, tena wengine ni mahaji na mahajati. Atakula yeye maubwabwa, vyakula vizuri vizuri, anamwambia wewe songa ugali. Anakwambia huwezi kula chakula kimoja na mwenye nyumba. Wewe una nyumba gani? Wewe nyumba yako si kaburi tu. Wallahi kuna watu dunia hii mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia nenda choo cha jirani, hii choo cha bosi huwezi kutumia. Tumeona sisi, mimi nimeona na nimesikia. Tuishi na wafanyakazi wetu kwa uwema, ndio Uislamu. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi hamlipi mshahara wake, na Mtume anasema i'til ajira haqqahu qabla an yajiffa araquhu, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao kabla ya jasho lao kukauka. Tena kuna watu siku hizi wanachukua wafanyakazi kutoka Afrika, anaenda Arabuni, anaenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa $300, akifika anampa $100, anamgeuka. Ni haramu hii, na hii ni dhulma. Usije ukajiona mjanja umemdhuluma, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai anarudi kwao anamwambia nirudishie gharama zangu za kukuleta hapa.
Utakuja kulipa siku ya Kiyama, atachukua thawabu zako zote. Huyu mfanyakazi maskini anaitafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika. Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi. Na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika. Kama ni Muislamu, mwambie sala imefika, acha kuosha vyombo, nenda kaswali. Usimfanye kama mnyama, kama punda. Sasa Anas na yeye anatufundisha tabia za Mtume, anasema nimefanya kazi kwake miaka 10, hajawahi kunifanyia kitu kibaya. Siku moja mama huyu Ummu Sulaim, mwanamke aliyojaalia mahari yake kuwa Uislamu, alitaka mtoto wake apate baraka za Mtume. Tunafahamu kama Mtume alikuwa na baraka jamani, eh? Mtume alikuwa na baraka nyingi sana. Mtume hata nywele zake akizikata anamwambia Bibi Aisha ziweke ndani. Akija mtu katika masahaba zangu anaumwa, chukua hizi nywele osha na maji, alafu uchuje na chujio kama vile mnavyochuja labda nazi au nini, alafu mpe yale maji, atakunywa atapona. Ahadithi sahihi ndugu zangu. Sahaba mmoja siku moja Mtume alitoa damu chafu mwilini, alifanya hijama. Kiswahili tunaita kupiga chuku. Nyinyi mnaita vipi huku? Hijama. Kuumika. Mnajua kuumika eh? Tunaita hijama Kiarabu, Kiswahili kule tunaita hivyo hivyo, na pia tunaita kupiga chuku. Mgongoni wapi anatoa damu chafu. Alimwambia sahaba siku hiyo, chukua hii damu yangu chafu, kaitupe sehemu ambayo hawezi kuona mtu yoyote. Sahaba yule anasema hii si damu ya Mtume, sio najis, damu ya Mtume hii safi, ni baraka, nitahifadhi wapi mimi? Anahangaika na bakuli ya damu ya Mtume. Akitaka kuchimba chini amwagie ndani, asema hata damu ya Mtume, mnyama anaweza kufata harufu akala damu ya Mtume. Mwisho kachukua kanywa damu ya Mtume. Mtume akamwambia, haya damu yangu umeipeleka wapi? Umeficha sehemu nzuri. Akasema, ya Rasulullah, we acha tu, nimeficha sehemu hawezi kuona mtu yoyote mpaka kiyama. Wapi? Anasema, Rasulullah, mimi nimeona kuna sehemu zaidi ya kunywa damu yako. Mtume akacheka akasema, mwili wako hautogusa moto kwa sababu kuna damu yangu. Mate ya Mtume pia yalikuwa yana baraka, kila kitu chake kina baraka. Ndugu zangu, akamchukua Anas siku hiyo, mama huyu mjanja Ummu Sulaim akasema, ya Rasulullah, hadha Unais, yani tasghiri ya Anas, yani huyu ni kianasi changu, kakijana changu, mwombee dua basi, kila siku yuko na wewe, mwombee dua, nataka umpe dua tu. Anas anasema Mtume aliniombea mambo matatu. Alimwombea Allah ampe umri mrefu, akamwombea Allah ampe mali nyingi sana, akamwombea ampe na watoto wengi, na ya tatu akamwombea Allah ampe Jannatul Firdaus siku ya Kiyama. Anas anasimulia, anasema nilikuwa miongoni mwa masahaba wa Kiansari ambao walikuwa matajiri wakubwa Madina kwa dua ya Mtume. Wajukuu zake, wajukuu tu walifika 100 wa Anas, acha watoto, kwa dua ya Mtume. Anasema nilikuwa nikisubiria dua ya tatu ya akhera ya Allah kuniruzuku pepo yake ya Firdaus siku hiyo ya Kiyama. Baadhi ya wapokezi wa hadithi wanasema yeye mwenyewe amekufa akiwa na miaka 120, baadhi, na wengine wana kauli zao ambazo kwa sasa hivi siwezi kueleza alqaulu arrajih, kauli yenye nguvu zaidi ni ipi. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, huyu ni mwanamke mwenzenu, mwanamke mwenye imani, mwanamke mwenye uchamungu, mwanamke mwenye takwa, mwanamke mwenye aqida. Alipata kuzaa na huyu mwanaume yule, nani jina lake? Abu Talha.
Wa kwanza kabisa alimzalia mtoto wa kiume, kafurahi sana Abu Talha. Unajua sisi wanaume wakati mwingine tunakuwa kama wajinga, tunapenda penda mtoto wa kiume kidogo eh? Manake mtu akipata mtoto wa kiume anafurahi, akipata mtoto wa kike ananyongea. Na huu sio Uislamu. Uislamu tena, Mtume mtoto wake wa kwanza kuzaliwa mwanamke. Wewe usijione kuzaa mtoto wa kiume basi wewe ndio kidume, dume la mbegu, mimi mtoto dume, mimi Mtume mtoto wake wa kwanza mwanamke. Tena wanawachuoni wanasema familia itakayopata mtoto wa kwanza mwanamke, familia ile imebarikiwa, kwa sababu Mtume mtoto wake wa kwanza pia ni mwanamke. Bahati mbaya tu mimi shekhe wenu mtoto wangu wa kwanza mwanaume. Niombeni dua jamani, mimi anipe mtoto wa kike, maana sina mtoto wa kike, ni wanaume watupu jamani. Zangu mtoto wa kiume aliyomzalia, mnajua mtoto anaanza kuchagamka kuwa mtundu, mara amevuta waya, mara amefanya nini, akiwa na umri gani? Kina mama nyinyi mnajua akishafika miaka mingapi? 1.5, 2 kasoro 2, sindano kwa mtundu mtundu. Basi baba yake anafurahi kumwona mtoto mtundu, anamwambia wacha avunje tu, mimi nitanunua, hamna shida. Ujinga huo. Maana yuko rafiki yangu mmoja kwa Dar es Salaam, ana mtoto wake anaitwa Najma, anampenda huyo, hata akichukua simu akidumbukiza kwenye maji anasema basi usimpige bwana. Mapenzi juu ya watoto. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotujalia kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu watoto wenu ni mtihani jamani. Mtoto yule akaugua. Tazama mtihani huo, kaugua. Abu Talha kaanza kukosa raha mpaka akaanza kudhoofika kiafya. Siku hiyo akamwita Mtume baada ya swala ya Isha, njoo muombee dua mtoto wangu ya Rasulullah. Mtume kaja akamtazama akamwombea dua. Siku ya pili ya Isha mtoto amefariki. Baba hajui yuko wapi. Msikitini magharibi anasikiza darsa la Mtume, kamaliza darsa, kaswali Isha, amerudi nyumbani. Kamkuta mke wake Ummu Sulaim, mama huyo wa ajabu kabisa, kajipamba full makeup, anampokea kama vile hamna msiba, kamficha kama mtoto kafa. Kamwandalia chakula kizuri, kamwandalia maji bafuni, akajipamba, akamwambia bwana, nikimwambia ninavyomjua usiku hatolala, bora nimwambie kesho. Mtoto yuko ndani, akamuuliza kaifa halu alwalad, vipi hali ya mtoto? Anasema katika masiku, siku ambayo katulia, kapumzika vya kutosha, leo kapumzika. Na kapumzika kweli, mnasemaje? Anasema yani leo wala usende kumwangalia, manake yani amepumzika, hana shida. Akasema alhamdulillah, kumbe mwanangu anaanza kugain kidogo, kupata kupona. Kumbe mtoto maiti kamfungia chumbani. Riwaya inasema huyu bwana basi kafurahi mtoto wake hajambo, kaingia chumbani na mke wake wakapata ibada yao, ibada ya mke na mume ambayo ni halali, mashallah. Na Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mke na mume wanapofanya ibada ile wanaandikiwa thawabu. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, vipi tena tunaandikiwa thawabu? Mtu anatekeleza matamanio yake, mtu anapata mwenyewe starehe yake na thawabu juu. Akaambia ndio, na thawabu juu mnapata. Akasema je, matamanio yale yakipeleka nje ya kazini, si kapunguza matamanio, kafanya starehe yake, na dhambi anapata au hapati? Wakasema anapata. Akasema hivyo hivyo akienda kwa mke wake wa halali anapata thawabu. Na ndio maana Uislamu unasema mke au mume, ndugu zangu sikilizeni vizuri, mmoja wao akitaka ibada ile, tahajjudi ile ya usiku, hatakiwi kukataa, labda awe ya mgonjwa au ana dharura. Na atakayekataa huyu analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Mume anamwita mke, njoo mke wangu, hana dharura kimsingi, anakataa tu, anaringa kwa sababu kila nikwambia ninunulie kitenge cha Kongo hutaki, kila kina hutaki, kwa hiyo nami nanuna.
Alijisemea rafiki yangu mmoja anaitwa Abu Hafsa, huyo rafiki yangu ana wake watatu. Anakwambia bana, siku nyingine watu katikati wanaweka mto. Katikati anaweka mto, bana usinisogelee kabisa. Tena ole wako uniguse. Sasa Mtume anasema mwanamke atakayeitwa na mume wake kwenye tandiko lake la halali na hana dharura akakataa, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Na mwanaume vile vile, wabididdiha tatabayanu al-ashya'u. Na hii watu wa usul wanasema mafhumu al-mukhalafa, na mke na yeye anataka ibada, mume naringa, niache bana, mimi nimechoka bana, na wewe unalaaniwa kwa sababu mke wako unampa dhambi na yeye vile vile. Hii ndio mafhumu al-mukhalafa inavyoonyesha. Kwa hivyo ndugu zangu, mama yule anafanya ibada ile na mume wake, ndani ana nani? Maiti. Mwanamke wa zama hizi kafiwa, mume hajamaliza kuswali isha, atajua tayari kule mtoto akashakufa, ile sauti ya nje tu, anaomboleza, analia kwelikweli. Mtume anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, hayuko pamoja na mimi yoyote yule ambaye atakapofiwa anajipiga kwenye mashavu, kwenye mwili wake, anachana chana nguo zake, anavuta nywele zake, anajipiga kwenye ukuta. Kwa nini? Eti kafiwa. Hayuko pamoja na mimi. Na atakayesema maneno ovyo ovyo ya kikafiri, kwani kakosa nini mpaka anakufa huyu, tutachekwa jamani, tutakuwa wageni wa nani? Wageni wa Allah aliyekuumba wewe. Unamsahau Allah, unamtegemea kiumbe mwenzako. Ndugu zangu, wamemaliza ile ibada, wakasali salatul fajri, amemwandalia chai, anamwambia mume wangu, nataka nikuulize swali moja. Tazama mwanamke alivyokuwa ana hikma sana, tena hikma za hali ya juu kabisa. Asa, mume wangu, nataka nikuulize swali moja. Swali gani? Anasema swali moja nakuuliza, mtu akikupa amana. Tunajua amana ndugu zangu, eh? Sema lau anna rajulan a'araka ariyah fatalaba ariyatahu alaka an tamna'ah. Asema mtu akikupa amana, naomba unifichie hii 50,000, naomba niwekee kitabu changu, niwekee hii simu yangu, nitakuja kuchukua baada ya mwezi mmoja. Alafu akirudi baada ya mwezi mmoja anakuja kuchukua amana yake, naomba ile amana yangu, utakasirika? Jawabu nini? Ukasirike, anachukua amana yake, si aliwekeza kwako kwa muda? Anasema na mimi naomba nikwambie, Allah alikusha chukua amana yake toka jana usiku. Maana yake nini? Maana yake nini ndugu zangu kina mama? Mtoto amekufa. Abu Talha alichanganyikiwa, alikasirika, sura yake ilibadilika. Anamwambia, yani wewe mwanangu maiti ndani na unanipa na tendo la ndoa. Wallahi nakwenda kukushtaki kwa Mtume. Nakwenda kukushtaki kwa Mtume. Nilikuwa nakupenda, lakini leo mimi umenijeruhi moyo wangu. Kaenda kwa Mtume akamweleza. Mtume anamjua yule mwanamke kwamba ni ana imani na akili sana. Sasa hata akikwambia mkalia, atarudi yule mtoto. Kumbe angalia Allah alipanga nini. Mtume jamani, si analetewa wahi. Si Jibril anakuja kwake anamwambia Allah amekwambia hivi na hivi. Mtume anamwambia tena, anasema ya Rasulullah, bora hata angenificha akaniambia asubuhi kesho. Na ibada na kila kitu tumefanya. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lahuma fi lailatihima. Mtume akanyanyua mkono kusema, ya Rabbi, kwa kuwa jana usiku alifanya ibada na wewe umemnyang'anya mtoto wa kiume, naomba tendo la jana uibariki, umpe mtoto wa kiume mwingine badala ya yule. Na ndiyo ikawa mimba imeingia. Ndugu zangu, hadithi hii Al-Imamu al-Bukhari ameipokea kwa nambari 5470. 5470. Unaona imani eh? Leo wanawake Anakwenda msibani barabara ya hii ya ngapi? Ya 9, barabara ya 13 kuna msiba anakwenda. Wanapiga stori, wanacheka njiani, wakishafika tu kwenye kilio, we muda wote mnacheka, mkifika mlangoni tu hayo machozi sio yanatokaga wapi hayo? Nyinyi msilie jamani, mkazidisha machungu kwa watu. Ingieni mmetulia, mwapooze wale waliofiwa. Na ndio maana Mtume anasema isna'u liali Ja'farin ta'ama fa innahum qaumu huzn, wapelekeni chakula watu wa Jaafar ibn Abi Talib kwa sababu leo wamefiwa. Mnatakiwa watu wakifiwa, peleka mandazi, peleka mahamri, peleka sijui nini, nendeni, msiende na nyinyi mkazidisha kulia. Mnapiga stori mlangoni, kila mmoja analia. Wakishalia pale, wakikaa tena wanaanza kusengenya tena, hawajui tena kama wao ndio walikuwa wanalia dakika 10 iliyopita. Kule kwetu Dar es Salaam kwa watu wanakodiwa kwa ajili ya kulia tu, anapewa pesa kwa ajili ya kulia. Hatari sana ndugu zangu. Sasa huyu mama anafiwa na mtoto wake, inauma sana, mtoto anakufa tena, anaanza kuchagamka kucheza hivi na vile. Huyu ndugu zangu ndo Ummu Sulaim au mama yake Anas ibn Malik, mwanamke ambaye alikuwa ni msomi, mwanamke ambaye alikuwa akitafuta elimu. Hata Mtume aliwasifia wanawake wa Kiansar, yani wale wanawake waliokaa wakikaa Madina, anasema hawa wallahi wanatafuta elimu na hawaoni haya katika kutafuta haki. Ummu Sulaim alikuwa rafiki sana na wake wa Mtume. Anas anasema ndio nyumba pekee katika nyumba chache ambazo Mtume alikuwa akienda mpaka nyumbani kwake. Mtume kuna usingizi alikuwa anaupenda unaitwa usingizi wa kailula. Hebu semeni. Kailula manake ni usingizi wa mchana. Ukishakula chakula kidogo unalala kabla ya swala la asiri. Mtume alikuwa anaupenda sana usingizi ule, ni wa afya. Sasa siku nyingine akishakula nyumbani kwake anakwenda kwa umamake Anas ibn Malik, Ummu Sulaim kulala. Yesi Mtume, yesi baba yetu, wake zake si mama zetu. Yeye hana mipaka na mtu. Sasa siku moja Ummu Sulaim, huyu mama alivyokuwa anatisha, alimwekea Mtume akilala alikuwa anatoka na jasho sana. Siku hiyo alimwekea kitanda kile cha kamba, alafu hakuweka shuka shuka nyingi sana, anataka vile akitoka na jasho, jasho idondoke wapi? Chini. Akategesha bakuli au sufuria, anakusanya jasho la Mtume. Anajua Mtume kila kitu chake ni baraka. Akakusanya jasho la Mtume. Jamani, ukisikia jasho la Mtume usije ukafananisha na la kwako na la kwangu. Mtume alipoamka akamwambia, akamuona akasema, madha tasna'in ya Umma Sulaim, unafanya nini? Unachukua jasho langu? Akasema, naam ya Rasulullah, naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu tib. Anasema hii jasho lako tunaenda kuchanganya na perfume yetu, mafuta yetu, manukato, na itakuwa inanukia zaidi. Jasho la Mtume ilikuwa kinukia kuliko hata perfume. Mama alivyokuwa ni mjanja sana huyu. Sasa Ummu Sulaim alikuwa akisoma akitafuta elimu. Mara amesoma kwa Aisha, mara anasoma kwa mke mwingine wa Mtume. Ni hadithi ya Mtume alipokuwa kwako anafanya zamu, alikuwa anakuhadithia hadithi gani? Anasoma sana. Siku hiyo alimuuliza Mtume swali moja kidogo lina aibu ndani yake. Sikilizeni, kuonyesha kwamba mwanamke huyu alikuwa ni hodari na alikuwa akiuliza hata maswali mengine wanawake wengine hawawezi kuuliza. Lakini la haya fi din, hakuna haya katika dini jamani. Maana mtu mwingine ukieleza mambo fulani katika dini anaweza kusema shehe vibaya hivyo. Hapana, hii ni dini, madama hutukani utafundisha dini inavyosema. Asema ya Rasulullah, mimi nakuuliza swali moja. Wakati huo kachukua sura kafunika, anaona aibu kuuliza, ile sura yake iko wazi. Asema Mtume uliza, na Mtume amekaa na wake zake. Anasema ya Rasulullah, mimi nakuuliza swali moja. Akasema uliza. Akamwambia fahal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, Mwanamke akiota usiku anatakiwa asubuhi aoge, huku ameinama amejifunika. Mtume mwalimu, sio? Na Mtume naye alikuwa ana aibu kuliko mwanamwari manake, lakini akiulizwa lazima ajibu, kwa sababu usipojibu utakuwa watu wako hawajafanya nini? Hawajajua, lazima ufundishe. Mtume akasema naam idha ra'atil ma, anasema ndio ataoga ikiwa ataona maji maji. Akajifunika zaidi, akasema ya Rasulullah, hatujajua vipi hii wanawake. Akatokea Ummu Salama akasema ya Rasulullah, wanawake wanaota kama wanaume wanavyoota. Mtume akamwambia thakilatki yaminuki ya Umma Salama, yani kama anamwambia vipi we hujui wanaume wanaota ndoto zile ambazo ni za kukua, na hata wanawake wanaota. Kasoro wanaume asilimia kubwa wakiota asubuhi atajikuta amejichafua. Wanawake si wote. Jamani, ni darsa, hata mimi naona aibu kusema hivyo, lakini ni darsa, tunafanyaje? Mtume kasema, akasema wanawake wataoga kwa sharti, na yeye akiona asubuhi ile manii imetoka, basi lazima aoge, tayari janaba ile. Lakini akiamka akijikuta hana manii, hana unyevunyevu, amekauka, hajatokwa na chochote, basi hana janaba, hata kama aliota anafanya tendo la ndoa. Kuota unafanya tendo la ndoa dhambi jamani? Sio dhambi, kwa sababu ni ndoto. Na Mtume anasema ummati wangu makosa matatu hawaandikiwi dhambi, wa ani naimi hatta yastayqidha, na mtu aliyelala chochote atakachokiota hapati dhambi mpaka atakapoamka. Jamani, swali la haya kidogo na ni gumu kidogo, mnasemaje? Lakini Ummu Sulaima anataka kujua. Sasa kama hujajua ndo yanakutokea hayo, badala umeshakuwa na janaba zako hujui kama una janaba. Kwa hiyo akamfafanulia, ataoga ikiwa ataona hivi, ikiwa hakuona hatooga. Hii inaonyesha ndugu zangu vile ambavyo mama huyu alivyokuwa harisa ala talabi ilmi, alivyokuwa akichunga kutafuta elimu. Al-Imamu al-Bukhari kisa hichi amekitaja katika sahihi yake kwa nambari 228. Ndugu zangu, Ummu Salama akasema ya Rasulullah, tunaendelea sasa na darsa hii ambayo inaibu kiasi fulani ndani yake. Ya Rasulullah, kwani wanawake na wao wanatokwa na manii kama wanaume? Akasema Mtume, fabima yushbihuha idhan ibnuha. Akasema ndio, na ndio maana wakati mwingine mtoto anafanana na mama na wakati mwingine anafanana na baba. Hata Mayahudi walimuuliza siku moja Mtume, kwa nini wakati mwingine mtoto anakuwa wa kiume anazaliwa, wakati mwingine wa kike, au wakati mwingine anazaliwa mtoto kafanana na baba, mwingine kafanana na mama? Mtume anasema manii ya mwanaume na ya mwanamke itakayokuwa nyingi, basi mtoto atafanana na yule ambaye ya kwake imekuwa nyingi. Ni darsa ambayo lazima tuelezeane, japo ina haya fulani kwa namna moja au nyingine ndani yake. Ndugu zangu, kina mama wa Kiislamu, ningelipenda hivi sasa nifike sehemu tuweze kuhitimisha muhadhara wetu kwa ambayo anwani yake ilikuwa ikizungumza mwanamke ambaye mahari yake ilikuwa Uislamu. Mama huyu ndugu zangu, Mtume alikuwa anapenda kumzuru nyumbani kwake. Mama huyu ndugu zangu, niwape kisa kifupi sana cha namna ambavyo Allah sema mpaka mutoe mnachokipenda. Aya hii ilipoteremka, Mume wake alikuwa ana kisima ambacho maji yake ni matamu, watu wote wanachota maji kutoka kwake. Asema, ya Rasulullah, aya hii ilipoteremka na mimi nataka kutoa, hakuna nachopenda katika mali zangu kama kisima changu. Na kuna riwaya nyingine imekuja, shamba langu, shamba ambalo ilikuwa ikiongoza kwa kuvuna au kuvunwa kwa tende, yani tende asilimia kubwa ya Madina ilikuwa ikitoka katika shamba lake. Anasema shamba lote hili nimelitoa kwa ajili ya Allah, wape maskini wa Kiislamu. Sasa masahaba kwa wanasema, mbona hajamshauri mke wake? Anasema Ummu Sulaim kwa imani yake inavyomjua hawezi kukasirika. Akatoa, akaja kwa mke wake akamwambia, shamba letu tumeliuza kwa shamba peponi. Akamwambia kivipi? Akasema imeteremka aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe mnachokipenda. Kwa hiyo hii ndio shamba ambayo inatuingizia pesa, utajiri wetu mkubwa ni kutegemea shamba hili. Ina mazao mengi sana, ina miti mengi sana, ina matunda mengi sana, ikiwemo na kuzalisha sana tende. Nimetoa kwa ajili ya Allah na mtume wake, maskini wa Kiislamu iwe ndio kipato chao kinapatikana hapo, na sisi Allah atatupatia shamba kama hili badala yake peponi. Mwanamke alifurahi kwamba mume wangu, endelea hivyo hivyo kuwa na imani kusaidia Uislamu na Waislamu wenzako. Leo mtu anaweza akatoa kitu kwa mwanamke akamwambia, we mwanaume, we nishakuona wewe tutakufa maskini sisi, we kila siku unatoa tu, tutakufa maskini sisi. Lakini mama huyu hakuwa hivyo, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu, moja katika vita, sasa nakupeni visa viwili ili kuhitimisha muhadhara wangu. Moja katika vita, kama sijakosea, ni vita vya Khandaq. Mtume alifunga tumbo lake kwa jiwe vile alivyokuwa akisikia njaa na kulikuwa na ukame, na masahaba walifanya hivyo. Abu Talha amekwenda nyumbani kwake akamwambia Ummu Sulaim, nimeona mtume amefunga tumboni kwake jiwe, anasikia njaa, hamna chakula kumpa mtume. Walikuwa na mbuzi mdogo. Unajua mbuzi anapokuwa mdogo, mbuzi anakuwa anarukaruka na kwa mtundu mtundu hivi. Akasema huyu huyu mbuzi hata kama hajakuwa, akiwa kinda hivi tutamchinja kumpa mtume. Akamchinja, akatengeneza mkate na nyama. Akamwambia mume wangu, nenda kwa mtume kamnong'oneze sikioni, mwambie Ummu Sulaim anakuita, njoo peke yako, kuna nyama ya mbuzi na mkate kidogo. Mtume ana wanajeshi 7,000, mbuzi mdogo na vipande vya mkate. Wakati huo anatengeneza mkate, bado ipo kwenye tanuri, ule mkate bado unaendelea kuiva na kutengenezeka. Mtume akasema, ya jamaa, masahaba wote, mashaallah, twendeni, tumealikwa leo watu 7,000. Nani? Ummu Sulaim katualika tena, katuchinjia mbuzi tena, mbuzi mdogo yule mbichi, mashallah, akiwa mdogo nyama yake inakuwa tamu vile vile. Abu Talha kachanganyikiwa, kakimbia nyumbani, amba mke wangu, mtume si anachungua watu wanajeshi 7,000 wote wanakuja kula nyumbani kwako, tutafanyaje? Tumeumbuka leo. Lakini mtume alishajua, akaambia Abu Talha, mwambie mke wako nyama asitoe jikoni na mkate bado asitoe jikoni mpaka mimi nije, hata ikiiva. Mtume alipoingia aliifanyia kama dua vile, au alitemea vile kitu kama hicho, aliombea mkate na ile nyama. Wanajeshi 7,000 walikula na nyama ilibaki na mikate ilibaki. Alimwambia Ummu Sulaim, nilikuwa najua kwamba utakuwa na wasiwasi sana, lakini mimi ni mtume wa Allah na Allah kanipa baraka. Ndio maana Allah akaniambia kile kile chakula kitatosha watu wote, kitabaki na mtagawa majirani mikate na nyama, lakini kwa sharti asitoe jikoni, wache abakishe. Kaingia jikoni mwenyewe mtume anafanya kazi. Ummu Sulaim huyo, ndugu zangu, yuko tayari hata kuchinja mbuzi mdogo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Ummu Sulaim ni mtu wa peponi. Mtume aliota siku moja ndoto. Aliamka asubuhi akawaambia, laqad ra'aytuni Wa ana fil janna bilbariha fa idha birrumaida imraatu Talha. Anasema jamani, jana usiku nimeoteshwa, niko peponi, niko na baadhi yenu, lakini nimemkuta Ummu Sulaim, niko naye katika pepo ya Firdaus. Al-Imamu al-Bukhari ameipokea hadithi hii kwa nambari 3660, 3679. Na hitimisha ndugu zangu, kifo chake radhiyallahu anha wa ardaha. Alimzika mume wake Abu Talha, alimzika Mtume Muhammad, alimzika Saidina Abubakar, alimzika Saidina Umar, alimzika Saidina Uthman, alimzika Saidina Ali. Hao wote wamekufa, Ummu Sulaim yuko hai, sawa eh? Akaja kufariki katika khilafa ya Muawiya ibn Sufyan as-sahabiyu al-jalil min sahabati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa tayari ni mtu mzima na wanawake wote wanamheshimu, watu wote wanampenda, historia yake inafahamika, watu wote wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda. Muhadhara hii ni special, na muhadhara huu ni zawadi kwa kina mama wa Kiislamu wa Bujumbura na Buyenzi ambao jana nimeona mlifuata muhadhara kwa wingi na mliroa sana na mvua na mkasubiri. Nikaona nije niwape mada itakayowafariji. Asikudanganyeni mtu yoyote, wanawake wana fadhila kubwa sana katika Uislamu. Kuna baadhi ya mashekhe sisi tunajuana, wao kila wakizungumza wanaeleza ubaya wa wanawake tu. Hawa ni fitina, hawa ndio walio angamiza Bani Israil. Mtume kasema ittaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna li Bani Israil kanat fi nisa, adhabu ya kwanza, fitna ya kwanza kwa wana wa Israel imetokana na wanawake. Mtume akasema, Allah amesema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake vikubwa. Kazi yao ni kutaja zile kasoro kasoro, mazuri hawataji. Mazuri ya wanawake ni makubwa kuliko hata mapungufu yao. Takbir! Takbir! Mmekasirika? Takbir! Mnakasirika nini? Hawa bwana kama hawajawa mama zetu, watakuwa dada zetu, watakuwa wadogo zetu, wengine mabinti zetu, wengine wake zetu, si ndio jamani? Mwanamke ama atakuwa mama yako, dada yako, shangazi yako, mama yako mdogo, mke wako, binti yako. Sasa mimi nataka nikwambie na waulizeni hao mashekhe waliokuwa nyuma yangu. Mnajua mtu wa kwanza kabisa aliyomkubali Mtume Muhammad, wa kwanza kusilimu ni nani? Sheikh Songoro, Sheikh Kishki, Ni mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Mtume. Unajua hilo? Hii ni sharafu kubwa sana kwa wanawake. Qur'ani ina sura 114, sawa? Juzuu 30 aya 6636. Hakuna sura kwenye Qur'ani inaitwa Suratur Rijali, sura ya wanaume. Hamna, hata mkikasirika. Lakini kuna sura inaitwaje? Semeni wenyewe. Suratul Nisaa. Amuoni fahari nyiki na mama. Tena na kuna sura nyingine inaitwa Suratu Maryam. Lakini sio hivyo ndugu zangu. Mtu wa kwanza amekufa shahidi peponi bila ya hisabu alikuwa mwanamke, zama za Mtume Muhammad. Mpaka Mtume akasema sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Mama huyu alikuwa akiitwa Bibi Sumaya. Wa kwanza kusilimu mwanamke Bibi Khadija. Wa kwanza kufa shahidi kwa ajili ya Allah akauawa kabla hata mwanaume, Bibi Sumaya.
Na Allah akawaita wanawake ni alama miongoni mwa alama zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama za Allah ni pale alipokuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu. Annisau shaqaiqur rijal, ni wasaidizi wa wanaume. Bila ya wanawake hata mashekhe wasingefanya kazi ya dawa. Maana kuna mwanachuoni mmoja anasema likulli adhimin imra'i waraahu imraa adhima. Kila ukimwona mtu hodari kwenye kazi, kama rais anafanya kazi, anapendwa na watu wake, kama shekhe ana sauti nzuri, anaswalisha tarawih, watu wanajaa msikitini kwake, au ana mihadhara yake, darsa zake, au kama ni sijui kiongozi wa nini, anakwambia kabla ya kumsifia yeye, msifie mke wake kwanza. Mtume mpaka amekuwa masha Allah. Nani alikuwa akimpa ushauri, akimsaidia, akimpa mali, fanya kazi? Alikuwa nani? Khadija. Nikupeni kisa kimoja cha Khadija tu, alafu nafunga muhadhara wangu. Mtume alipokwenda katika pango la Hira, anakwenda kumwabudu Allah kwa mila ya Nabii Ibrahim. Jibril alimtokea katika sura ya kimalaika, umbile la malaika na mabawa 600. Jibril akifanya hivi anafunika dunia yote. Katika Sura Fatir Allah anasema kuna malaika wenye mabawa mawili na kuna wengine matatu, wengine manne. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa. Sasa kuna malaika na mabawa mawili, kuna malaika na mabawa matatu, mwingine man. Jibril kiongozi wa malaika wote ana mabawa mangapi? 600. Anakuja na mabawa yake 600 kwenye pango la Hira, yeye na mtume uso kwa macho. Si utachanganyikiwa wewe? Alimbana, aliminya, akamwambia ikra, ikra. Mtume sema ana biqari, mimi sijui kusoma, mi yatima, baba sijamuona, mama mwenyewe amekufa, mimi na miaka 6 bado mdogo, sijapelekwa shule, jamani mbona unanitesa, mimi sijui kusoma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume akatoka pale tayari Qur'ani imeshajaa kwenye kifua chake. Amekimbia mbio mpaka nyumbani kwake, anatetemeka, anamwambia mke wake Bibi Khadija, siendi tena kwenye mapango, nimeonana na jini leo live, kanibanda karibia niue. Hajawahi kuona malaika maskini. Anasema zamiluni, dathiruni, nifunike na mabrangeti, naogopa asije tena kaja hapa huyu jamaa. Mara Jibril kamfuata tena nyumbani, kateremka na sura ya pili, ya ayyuhal mudaththir. Iqra ni sura ya kwanza kuteremka, lakini mpaka khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam, mpaka hapa ndio imeteremka. Lakini sura ya kwanza kuteremka nzima nzima mwanzo mwisho ni ya ayyuhal mudaththir. Ikateremka tena nyumbani kwa Mtume. Asa bibi anamwambia Bibi Khadija, mke wangu, huyu ni mjamaa, sijui jinamizi, sijui shetani, sijui jini, ananifuata tena huyu hapa, anamuona nifunike. Anamwambia usiogope, wewe ni mkweli, mwaminifu, anta asadiq alamin, hujui kumdanganya mtu, hujui kumtapeli, watu wote wanakupenda kwa tabia zako njema. Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea balaa tu. Mimi na hakika huyu atakuwa kiumbe mzuri kwako tu, sio kiumbe mbaya. Anasema lakini bado yupo, afu ananisomea tena ya ayyuhal mudaththir, ewe uliojifunika funika, qum, simama, faanzir, nenda kafikishe dini, kawaonye watu. Sasa huyu nani? Asema ngoja, nataka leo nimjue. Akatoa mtihani pale, anataka kujua shetani au malaika. Akamwambia mume wangu njoo. Bibi Khadija huyo akamwambia njoo mume wangu, akaja. Njoo, njoo nilalie kwenye paja langu la kulia. Anamwambia habari ya kulaliana kwenye paja imetoka wapi? Mimi naogopa jini huyu. Akamwambia we njoo. Na wakati huo Bibi Khadija ana miaka mingapi? Amemzidi miaka mingapi Mtume? 15. Nyi wanaume sunna hiyo hamjaona tu nyinyi, kina Sheikh Songoro. Na muoe wanawake wakubwa kuliko nyinyi, ni sunna vile vile. So mnapenda tu kina Aisha tu, sawa, na kina Aisha pia sunna, lakini mke mkubwa pia sunna vile vile. Akamlalia kwenye paja la kulia, akamwambia haya, mtazame bado yupo? Akasema bado yupo. Akamwambia hamia kwenye paja la kushoto, njoo ulale tena huku.
Anamlalia. Kuna wanaume hata maisha yake hajai kumwambia mke wake njoo unilalie kwenye paja au mimi nikulalie kwenye paja. Anaona uzungu. Uislamu huo sio uzungu. Ushamba huo, huo ndio hujui Uislamu. Mwana Bibi Aisha alikuwa akisema Mtume akipiga mswaki, mswaki ule ule na mimi nachukua na mimi napiga. Na mimi na Mtume tulikuwa tunakoga bafu moja. Leo wewe Uswahilini ukiingia na mke wako bafuni kuna kuoga, si mnaambiwa wanajifanya hawa. Wanajifanya vipi? Si sunna ya Mtume? Sasa Bibi Khadija anamwambia njoo lala huku, kalala. Njoo huku lala, kalala. Mwisho anamwambia bado yupo, bado yupo. Jamani, kichwani nimevaa nini? Na wanawake wanavaga nini? Si wanajifunika kichwa pia? Akaondoa ile nini? Hijabu ya kichwa chake. Tazama alivyokuwa na akili Bibi Khadija. Akasema inatoa mtihani wa mwisho, interview ya mwisho, nitajua umalaika au jini. Alipotoa tu akabaki kichwa wazi, akamwambia yupo. Mtume asema wallahi laqad ikhtafa, amepotea bwana, hayupo tena. Akamwambia huyu ni malaika. Malaika wanaona haya kuingia nyumba ya mtu akamkuta mke wa mtu yupo kichwa wazi, wanamwonea aibu. Huyu ni malaika. Jini anakuwa fedhuli, aondoke hata kwa ukiwa, hata kama hujavaa nguo, atabaki pale pale tu mpaka useme a'udhu billahi minashaitani rajim. Ndio maana tukaambiwa tukiingia chooni tuombe dua, wale majini wasitukaribie na wasituone. Akaambia huyu ni malaika. Tazama mwanamke alivyokuwa ana akili. Kwa hivyo hongereni sana, jitahidini sana. Uislamu unawatambua, Uislamu unawapenda, Uislamu unawakubali. Mna historia kubwa kabisa katika Uislamu. Na msivunjike moyo baadhi ya mashekh. Hata mimi mkisikia siku moja kwenye CD yangu nazungumzia wanawake hivi na msione vibaya, ni dini pia. Kuna upande imeeleza matatizo na kuna upande pia inaeleza uzuri. Hata wanaume pia tunawapashaga na tunawaambiaga sisi. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Nahitimisha kwa kusema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jitahidini kujifananisha na Ummu Sulaim, mwanamke aliyejalia mahari yake kuwa ni Uislam. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakika kujifananisha na wema kama hawa ni kufaulu kunakotosha kabisa. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ndugu zangu katika imani, kabla sijamkaribisha Sheikh Sonjuru na Sheikh Abdul Jabari, nitasema kwamba kumpenda Sheikh Nurdeen Kishki ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba mtu ni wa sunna, na kumchukia Sheikh Nurdeen Kishki ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba mtu ni wa bid'a. Na siku ya kwanza kabisa kumsikia Sheikh Kishki ni mwaka wa 2005, niko Damaji, nikasikia baadhi ya masheikh wa Mahra na Mahadrami walisema kwamba kuna rajul hizbi ambaye kachomoza Tanzania, lakini baada ya kumsikia Sheikh Kishki hana hizbi wowote, ni mtu wa sunna mashallah taala. Kwa hiyo masheikh wa Tanzania, Dar es Salaam, Mombasa na penginepo washirikiana na Sheikh Kishki inshallah na dawa nzuri. Kwa kumalizia ujumbe wetu huu Sheikh Kishki kwa Tanzania, Tanzania kuna masheikh wazuri na wa sunna, na hivyo hivyo Tanzania kuna baadhi ya masheikh ambao wana kasoro nchini Burundi. Kwa hiyo akirejea Tanzania inshallah awanasi wale masheikh ambao wanapokuja Burundi, malengo si dawa, malengo ni kukusanya hichi na kile. Kwa maana baadhi ya maikhwa wa Kitanzania waligundua kwamba Burundi ndio shamba ya hela. Anakuja mtu anakusanya kina mama na dawa ya majini, anasoma majini, mavazi anatoka kina mama Kiislamu nchini Burundi anabaki uchi. Haya yote anatoka Tanzania na penginepo. Ombe Sheikh inshallah Kishki tarejea Tanzania inshallah, wanasihi mashekhe wenzako inshallah. Napokea mashekhe lakini kwa sharti mashekhe wa sunna, na hawa mashekhe watapeli Mashekhe wazushi hatuwapokee kwa hivi sasa, wakija inshallah taala. Kabla ya Sheikh Songoro inshallah nitamkaribisha Mheshimiwa Sheikh mkuu mwanzilishi wa kikao hichi cha mudhakara Sheikh Abdul Jabbari aje naye inshallah anasihi kina mama na atume ujumbe Tanzania. Alafu mwisho inshallah taala tutamkaribisha inshallah Sheikh Sonjoro aje amalizie inshallah. Sheikh Abdul Jabbar, tafadhal mashkuran majura.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli hatuna mengi ya kuzungumza, wa ila ni kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Nurdeen Kishki pamoja na ujumbe wote ukiongozwa na amiri wetu. Allah walipe kila la kheri duniani na akhera. Wakigusa jiwe Allah ligeuze kuwa ni dhahabu, na wakigusa mchanga Allah ugeuze kuwa ni fedha, na wakigusa jani Allah ligeuze kuwa ni noti, na siku ya Kiyama wafufue pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na sote. Sintokuwa na mengi, wa ila ningetamani kikao hichi kiendelee mpaka kesho asubuhi, lakini hali ndivyo ilivyo, na hasa tukiona namnavyo mvua ilikuwa imechomoza kwa kasi, lakini kama alivyosema shekhe wangu akimwomba Sheikh Songoro leo aombe dua kutoka ndani ya nafsi, na inaonekana kweli ndivyo ilivyokuwa. Allah ametuletea hali iliyokuwa nzuri ambayo najua akawa amelipunguza hata makali yake. Kwa hivyo tunaomba safari hii sio ndio ya mwisho, bali insha Allah kama alivyokufikisheni Allah kwa usalama na kirudi kwa usalama, kwa mara nyingine tena tutamwomba Sheikh pamoja na kikosi chote, karibuni nchini Burundi na haswa kwenye kikao chetu hapa cha mudhakara. Kwa niaba ya wanamudhakara wote tunatoa shukrani za dhati, na sina ziada, namkaribisha al-akhi Fadil Sheikh Songoro ili aje na yeye atueleze machache inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala mjaitika salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo sio siku yangu ya kutoa mawaidha, lakini kwa sababu nimetunukiwa au nimechaguliwa kuongea na Waislamu katika dakika za kumalizia, ninawashukuru wale wote waliozungumza hapa. Kwa hiyo inshallah, haya ndio makemeo ya siku ya leo.
Nurdeen Kishki kwa ziara yake hii. Sheikh Kishki, unasemaje kuhusu dawa nchini Burundi kwa ujumla wake?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah, nchini Burundi ni mara yangu ya tatu sasa nafika kidawa, na alhamdulillah nimeona pana iqbal kubwa sana ya kidawa, iqbal ambayo nimeiona Mozambiki na vile vile nimeiona nchini Kenya, na watu wa Burundi hasa maeneo haya ya Buyenzi, mashallah, wengi wao ni wapenzi na wafuasi wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa baba wa mama, vijana, mashallah, kuna iqbal kubwa sana kidawa ambapo hatujapata kuona pahala pengine, na panahitajika hasa ni ardhi ambayo inakubali kupandwa da'wa, aqida, tauhidi, kitabu na sunna, kwa Kwa hivyo wito wangu kwa madai wa Kiislam, duatu ahli sunnati wal jamaa, popote pale walipo, njoeni sana katika nchi hii ya Burundi, njoeni sana katika mji huu wa Bujumbura. Waislamu wanawahitaji sana. Waislamu wa Burundi ni wakarimu sana. Waislamu wa Burundi ni wapenda da'wa sana. Waislamu wa Burundi wanaitika da'wa sana. Jana Sheikh, tulikuwa katika viwanja vya CEO, kulikuwa na mvua, lakini watu walikubali kupigwa na mvua na wala wakakubali wasikilize da'wa. Na leo kama unavyoona jua ni kali sana, lakini watu vile vile wanaitika da'wa. Kwa hivyo ni ardhi ambayo ina ikbali kubwa na ardhi ambayo bado angali ni mbichi, inakubali kupandwa da'wa.
Sheikh Nurdeen Kishki, nikidhani ya kwamba umekwisha kutembelea nchi tofauti za ulimwengu, nalenga ikbali ya kina mama kuhusu dawa, nalenga kuma Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo, Tanzania. Unaweza ukawahusia kina mama Burundi nini kwa jumla?
Naam, Sheikh na ndugu yangu mtangazaji, ni kwamba wanawake mashallah, maeneo mengi ambayo Allah ametukirimu kwenda kwa ajili ya da'wa, wanawake mashallah maeneo mengi wanapenda dini, wana ikbal kubwa kuitika katika mihadharat, katika durus mbali mbali. Na hata hapa niliyoona Bujumbura sikushangaa kwa sababu wanawake wa Kiislamu wote ulimwenguni wameamka, mashallah tabarakallah. Wasia wangu kwao, wasiwe wapenzi wa mihadhara tu, bali wawe pia wapenzi wa durus ilmiya, waweze kusoma dini yao. Ilmu ndio kila kitu na ilmu ndio ufunguo wa kila kitu.
Sheikh, kwa kumalizia ni kwamba nchini Burundi kina mama wanakupenda, lakini kwa bahati mbaya unaingia mara moja kwa mwaka. Ni sababu gani na kupelekea wewe kuingia mara moja kwa mwaka? Na unasemaje iwepo unaweza kutafutia Burundi umoja inshallah, ili ututembelee mara moja na zaidi ya mara moja inshallah Sheikh.
Kuja kwetu pengine mara moja kwa mwaka kama ulivyosema, au mara tunakuwa tunachelewa kuja kuitika da'wa hii, si kwamba labda jambo ambalo tunapenda iwe hivyo, bali na sisi pia tuna majukumu ya kidawa kule kwetu Tanzania, Dar es Salaam, na tuna marakiz ilmiya tahfidh Quran na maahad, tuna ibtidai, tuna mutawasit, tuna thanawi ambayo mimi ndio mudiri am na tunasimamia. Kwa hiyo shughuli zile zile ambazo nyinyi huko mashallah mnazifanya ndio zinatufanya na sisi tunakuwa tight kiasi fulani na kukosa muda, na inshallah Allah tujalie tupate wepesi mara kwa mara kuja. Hii ni nchi yangu ambayo ni mara yangu watatu nakuja. Dubai nimeenda mara moja, Omani nimeenda mara moja, Mozambiki mara moja, Burundi na nini mara ya tatu. Kenya nadhani zaidi ya mara tatu kwa sababu tuko karibu. Na mtihani huu mwingine uliozungumza ni jambo la kheri inshallah, tutazungumza inshallah.
Inshallah alikuwa ni Sheikh Nurdeen Kishki, mdhakara Bujumbura Buyenzi. Bila tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.